Tume ya Taifa ya Uchaguzi inawatangazia wananchi wote wa mikoa ya Mbeya na Dodoma kuwa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa kutumia teknolojia ya BVR utafanyika kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 12 Desemba mwaka 2019. Vituo vya uandikishaji vitakuwa kwenye mitaa na vijiji katika kata zote za mikoa hiyo. Uandikishaji utafanyika kwa muda wa siku 7 katika kila kituo cha uandikishaji na vituo vitafunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni. Uboreshaji utahusisha kuandikisha wapiga kura waliotimiza umri wa miaka 18 na zaidi na wale watakaotimiza umri huo ifikapo usiku wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na kuhamisha taarifa za wapiga kura waliohama kata au majimbo. Mambo ya kuzingatia wakati wa uboreshaji: watu wenye ulemavu, wagonjwa, wazee, wakina mama wajawazito na wanaonyonyesha watapewa kipaumbele. Ewe mwananchi, jitokeze ukajiandikishe au kuboresha taarifa zako ili uweze kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kumbuka, kadi yako kura yako, nenda kajiandikishe. Tangazo hili limetolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Lengo la kukutana nanyi leo ni kuwafahamisha kuwa tume imekamilisha maandalizi kwa ajili ya zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mkoa wa Mbeya kwa halmashauri nilizozitaja hapo awali, pamoja na mkoa wa Dodoma kwa halmashauri za wilaya ya Bahi, Chamwino na Kongwa. Halmashauri za wilaya ya Chunya, Mbarali na Rungwe zilizoko katika mkoa huu wa Mbeya zitafikiwa katika mzunguko mwingine wa uboreshaji utakaofuata hivi karibuni. Tunaamini kama tume kuwa mafanikio ya zoezi hili yanategemea ushirikiano wa wadau mbalimbali mkiwemo ninyi, kwa sababu mpo karibu na jamii mnayoiwakilisha ambayo ndiyo walengwa wa zoezi hili. Pamoja na kwamba mnayo majukumu mengi na ya muhimu, mmetambua umuhimu wa zoezi lililo mbele yetu na mmeweza kuhudhuria mkutano huu. Kufika kwenu ndiyo mafanikio ya mkutano huu. Sana uwepo wenu ndiyo mafanikio ya shughuli zetu. Tume pamoja na mambo mengine inatambua kuwa wadau wa uchaguzi mkiwemo ninyi, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, wawakilishi wa asasi za kiraia, wawakilishi wa makundi maalum ya watu wenye ulemavu, vijana na wanawake, pamoja na wanahabari, mnayo nafasi kubwa katika kuleta mabadiliko chanya na mwamko wa kimaendeleo katika jamii yetu. Umuhimu wenu katika uhamasishaji wa mambo mbalimbali katika jamii ni mkubwa, kwani tumeshuhudia mchango wenu katika kupambana na changamoto mbalimbali za kijamii kama vile mila potofu katika jamii, hasa zile zinazozuia ushiriki wa baadhi ya makundi ya watu, hususan wanawake na watu wenye ulemavu katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo, kijamii na kisiasa. Kwa niaba ya Tume ya Uchaguzi, naomba nichukue fursa hii kuwapongeza kwa hilo. Ndugu wadau wote, tunafahamu kuwa nchi yetu ipo katika maandalizi ya uchaguzi wa mwaka ujao 2020, na zoezi hili ni sehemu ya maandalizi ya uchaguzi huo. Ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 imeipa Tume ya Uchaguzi mamlaka ya kutekeleza majukumu mbalimbali ya msingi, ikiwa ni pamoja na kusimamia na kuratibu uandikishaji wa wapiga kura katika uchaguzi wa rais na wabunge katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uchaguzi wa madiwani bara. Aidha, kwa mujibu wa kifungu cha 15 kifungu kidogo cha 5 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura na kifungu cha 21 kifungu kidogo cha 5 cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa sura 292, tume inapaswa kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili kati ya uchaguzi mkuu mmoja na uchaguzi mkuu mwingine unaofuata. Napenda kuwataarifu kuwa Kabla ya kuanza kutekeleza takwa hili la kikatiba la kuandikisha wapiga kura kwa awamu ya kwanza, tume ilifanya maandalizi kadhaa ikiwa ni pamoja na uhakiki wa vituo vya kujiandikisha, uandikishaji wa majaribio, maandalizi ya vifaa vya uboreshaji wa daftari pamoja na kuandaa mkakati wa elimu ya mpiga kura. Ndugu wadau, zoezi la uhakiki wa vituo vya kuandikisha wapiga kura nchi nzima lilifanyika mwaka jana, mwaka 2018. Lengo lake ilikuwa ni kuona kama vituo hivyo bado vipo na kama bado vina sifa na hadhi ya kuwa vituo vya kuandikisha wapiga kura kwa mujibu wa sheria na kanuni za uchaguzi. Aidha, uhakiki huo ulilenga kuangalia iwapo kuna maeneo yanayohitaji kuongeza vituo. Kutokana na uhakiki huo, vituo vya kuandikisha wapiga kura kwa nchi nzima viliongezeka kutoka 36,549 hadi vituo 37,407, lakini kwa mkoa wa Mbeya vituo hivyo vilipungua kutoka vituo 2248 vya kuandikisha wapiga kura vilivyokuwepo mwaka 2015 hadi kufikia vituo 1511 mwaka huu.
Nimeona hapa kwenye paragrafu 6.6 ushirikishaji na uandikishaji, mmewashirikisha TAMISEMI ambao ni majuzi tu wametuachia majeraha makubwa vyama vya upinzani nchini kote, kwa kusema wapinzani wanaogombea hawajui kusoma na kuandika, wakati tukijiunga CCM ndio tunapewa UDC, tunapewa nafasi za waziri. Kitendo hiki mmewashirikisha hawa wakati wao TAMISEMI wana chaguzi ndogo, ninyi mna chaguzi kubwa, kwa maana mkubwa ndo anayemshirikisha mdogo kwenye pati ya uchaguzi. Ilikuwa sio rahisi tena TAMISEMI watendaji hawa ambao kila unapofika uchaguzi wanapata kipindupindu na uhara wa kuharisha wakae ofisini, leo muwarudishe tena washirikiane kwenye zoezi. Kusema kweli, sisi vyama vya upinzani hatuna imani na hawa wasaidizi wa uandikishaji kwenye daftari la tume. Tulizani tume mngejifunza kwenye hili. Walivyochafua, hawakuchafua Mbeya tu, ni nchi nzima. Na tufikiri kama serikali ambayo inahusika na ninyi watu wa tume, mngechukua nafasi hii kujikosoa tulipojikwaa. Nchi zote zilizochafuka viashiria vyake ni hivi.
Naitwa Askofu Profesa Donald Mwanjoka. Mimi ni askofu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God katika Mbeya, lakini pia ni mwenyekiti wa Baraza la Makanisa ya Kipentekoste katika mkoa wa Mbeya. Kwanza nashukuru sana kwa siku hii ya leo kwamba tumeshirikishwa kama viongozi wa dini na tume hii ya uchaguzi wa taifa. Kwanza kabisa nashukuru, nimefurahi sana kushirikishwa kwetu kwa sababu sisi ni wadau muhimu na tuna watu wengi, na imekuwa jambo zuri kwamba serikali imekumbuka hivi ama tume ya uchaguzi. Na kama ambavyo mkurugenzi mkuu wa tume ya uchaguzi alivyoeleza kwa habari ya maelekezo yake, nafikiri ameeleza vizuri kwa habari ya vyama kwamba pale mnapotokea hasa wakati wa uchaguzi, inapotokea matatizo yote, chama chochote ama mtu yoyote, kwamba zipo ngazi maalum ambazo zimewekwa kuanzia chini kabisa mpaka kitaifa. Nafikiri ni taratibu nzuri zaidi. Kwa labda niseme kwamba utaratibu ni mzuri kwa sababu pia umeelezwa, na pia niombe kwamba vyama vyote vinavyohusika vifuate taratibu hizo. Naamini kwamba itakuwa malalamiko na hizi changamoto tunazosikia wakati mwingi katika vyombo vya habari havitakuwepo, kwa sababu kwa maelezo yake mkurugenzi ameeleza kwa ufasaha, na nashukuru kwamba hata vyama vya sasa vilikuwa vipo.
Washiriki wote kwenye swala la uchaguzi washiriki vizuri na wapate haki sawa, na kama kunakuwa na changamoto basi zijadiliwe kwa uwazi. Sasa wengine nilichosema pale ni kwamba inapotokea changamoto ya kimaadili, chama kimoja kinaweza kikawa na hiyo changamoto, basi kama kimeonewa hakifuati utaratibu. Kwa mfano kama ni kwenye ngazi ya kata, nenda kwenye kamati ya maadili.
Mjadiliane. Usipotendewa haki utakatwa, utakwenda kwenye kamati ya jimbo. Usipotendewa haki utakwenda kwenye kamati ya taifa. Sasa nilichokuwa najaribu kusisitiza, kwa mujibu wa chaguzi ndogo zilizopita, mazoea imeonekana kwamba watu wamekuwa na malalamiko lakini hawayapeleki kwenye channel zinazo stahili ambazo zipo kisheria na kikatiba. Na mara nyingi wao wamekuwa wakikimbilia kwenu nyie waandishi wa habari wakidhani nyie ndio mtakaowasaidia, wakati nyie kisheria, kikatiba na nini hamwezi kutatua hiyo migogoro. Na by the time migogoro hiyo inapotatuliwa, inatatuliwa kwa mujibu wa utaratibu, labda ndani ya masaa 24 wewe umeshafanya hivyo. Sasa anapokwenda kwa mwandishi wa habari alafu asifate ule utaratibu, anapokuja kurudi huko anakuta masaa 24 yamefanyaje? Yamepita, tena anakoswa ile haki. Kwa hiyo nikawa nasema wao wamekuwa wakidhani kwamba wakienda kwa waandishi wa habari basi waandishi wa habari wakaandika kwamba ameonewa ndio atapata ufumbuzi. Na matokeo yake imekuwa ikisababisha sasa changamoto hazitatuliwi, anabaki kulalamika kwa sababu hajafata utaratibu uliowekwa. Ndio nilikuwa nasisitiza hilo.